Tusomee Zaburi
Read for us Psalms
112 mstari wa 5, teremke hapo chini.
112, 5 downwards.
Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. Kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Hataogopa habari mbaya, moyo wake uimara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa, hata awaone watesi wake wameshindwa.
Basi.
A good man sheweth favor and lendeth. He will guide his affairs with discretion. Surely he shall not be moved forever. The righteous shall be in everlasting remembrance. He shall not be afraid of evil tidings. His heart is fixed, trusting in the Lord. His heart is established. He shall not be afraid until he see his desire upon his enemies.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema heri atendaye fadhili na kukopesha.
It says a good man showeth favor and lendeth.
Mtu huyu atengenezaye mambo yake kwa haki
He will guide his affairs with the discretion.
hataondoshwa kwame,
Shall not be moved.
hataogopa habari mbaya,
He will not fear but evil tidings.
moyo wake uimara ukimtumainia Bwana.
His heart is fixed, trusting in the Lord.
Mimi nikaondoshwa,
I was moved.
afya kwangu ikaondoka,
Health from me went away.
uzima kwangu ukaondoka.
Life in me moved away.
Nilipoona baba mimi ni mwana
When I saw my father, I am a son,
na amenikosesha haki zangu za mwana,
and he has made me miss my rights as a son, being educated, him paying school fees.
kusoma, kulipa karo, badala niendelee kumheshimu maana ni baba,
Instead of continuing to honor him because he's my father, to lend him honor.
nimkopeshe heshima. Kweli hajatenda yaliyo ya mzazi kwa mwana, kutimiza haki za mwana.
Truly, he has not played his role as a parent to me, giving me my rights.
Mimi sikutenda kwa haki.
I did not do out of righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumheshimu, kumtii, nikamlipizana chuki na kumuona si kitu.
To honor him, to obey him. I paid back hatred and disregarding him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaliyonipata ni mabaya, TB, asma, fedheha nyingi maishani.
Whatever befell me is evil. TB and asthma, a lot of disgrace in life,
Maana nilitaka baba anitendee haki za mwana, ndio na mimi nimheshimu, badala ya kumkopesha heshima.
because I wanted my father to give me my rights as a child, for me to honor him, instead of lending him honor.
Kweli hatendi haki, halei nyumba vile inavyostahili, twaenda kulimia mashamba ya wengine na mama tupate kalamu, lakini baba ni baba.
He's not doing that right. He's not keeping a home as he should. We go laboring for other people with our mother for us to get a pen. But our father is a father.
Angaa niendelee kumheshimu, niendelee kumtii, nimkopeshe heshima.
At least I continue honoring him. I continue obeying him. I lend him honor.
Ana matendo yasiyo ya haki hiyo, lakini ni mzazi.
He has deeds not worth not that honor, but he's a father.
La Mungu linasema, enyi watoto, heshimu baba na mama, mkopeshe heshima.
That of God says, ye children, honor your father and mother. Lend him honor.
Kweli hatendi, ana menendo isiyo ya kuheshimiwa, lakini ni baba, ni mfalme.
He's not doing. He has ways that do not deserve to be honored, but our father is a king.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikumkopesha, nikataka atende haki ndio nami nimtendee.
I did not lend him. I wanted him to give me my rights for me to do back.
Niliondoshwa ile afya nilikuwa nayo na uzima nilikuwa nayo, nilijikuta nimejaa hofu na uoga.
I was moved. The health I had and the life I had, I found myself that I was filled with fear.
Hata nilalapo, nikilala naona naanguka kwa mabahari,
When I sleep, I feel like I'm falling into the sea.
amani ikaondoshwa, maana sitendi haki.
Peace went away because I'm not doing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilijikuta na ndoto za kufa tu ndio zinanifuata.
I found myself with the dreams of dying.
Huko ndio kuondoshwa huko,
Now that's being moved.
kutokuwa na amani na mema.
Not having peace and goodness.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu wa mwanzilishi kwa kuinua baba missionary kufundisha maneno haya,
But God of the founder, the uplifting missionary to teach these words.
mtu kurudi nyuma, una tabu, ulifanya nini?
One, going back. You have problems. What did you do?
Una mashaka, ulipitia yapi?
You have tribulations. What did you go through?
Uliishije na baba na mama?
How did you live with your father and mother?
Nikaambiwa haikufaa uchukie babako, hata kama alikuwa hakulipii karo, ilikuwa ni wewe umheshimu, umpende, umuombee Mungu.
I was told you did not have to dishonor your father, even if he was not paying your school fees. It was for you to honor him and love him and pray for him to God.
Kumbe kule kupenda mtu na yeye ana maneno yasiyo ya kumpenda, huko ni kumkopesha.
Loving someone and has things not worth loving, that is lending him.
Haleluya. Ndio anasema heri afanyaye fadhili na kukopesha, atendaye mambo yake kwa haki, huyu Mungu na Bwana Yesu atafanya makao ndani mwake.
Hallelujah. That is says that let who does favor and lendeth, who does his things out of discretion, such a person, the Lord and Jesus will abide in him.
Maana Umeshika la Yesu.
Because you are keeping that of Jesus.
Yesu hakulipiza watu kisasi.
Jesus did not pay back vengeance.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaona kifua hakina amani, maisha yangu ni fedheha tupu.
So I saw that my chest did not have wholeness. My life was filled with the disgrace.
Lakini Bwana aliponijalia kuregeshwa kwa la Mungu,
But when the Lord enabled me to be taken back to that of God, I was told, young man, this tribulation, you've been moved from peace and life
nikaambiwa, kijana, mashaka haya umeondolewa kwa amani na uzima, maana ulilipiza kisasi babako, hukumkopesha heshima, ulimtaka atende haki,
because you paid vengeance to your father. You did not lend him honor. You wanted him to give you your rights, pay for you your school fees, for you to love him and honor him.
akulipie fee, ndio mupende umuheshimu. Hata kama alikuwa atendi hayo,
Even if he was not doing that,
ilikupasa umuheshimu
you had to honor him and listen to him.
na umsikie, maana baba na mama ni wafalme.
Because your father and mother are kings.
Nikajaliwa kupokea jamani.
And I was enabled to receive that.
Mungu wa mwanzilishi nisamee, nisamee.
God of the founder, forgive me. Forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema za Mungu zikashuka kwa kutubu, kurudi.
The mercies of God came through repentance, returning.
Nikaambiwa enda penda wazazi wako, uwaheshimu.
I was told, go back and love your parents. Honor them.
Halipi karo, anaenda minazini akinywa, huyo ni babako, anajifurahisha kwa pesa zake, mbona unamuonea wivu?
Whether he pays school fees, he's going to take liquor, that is your father. He's rejoicing with his money. Why are you feeling jealous?
Nikasema ni kweli.
And I said, it's true.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba yuko hai wakati huo, bado yeye anaenda ku minazini na ndugu zake.
My father was still alive. He could still go and take the liquor with his brothers.
Nikaanza kumkopesha heshima
And I began lending him honor.
mpaka mama akasema, mbona wewe leo unatetea babako?
Until my mother said, why are you defending your father?
Maana mama hapo nyuma alikuwa akinungunika baba, ninamuunga mkono.
Because before, whenever he could murmur against our father, we support her.
Nilipojua kumbe hii si haki, haki nini niheshimu babangu?
I knew this is not right. My right is to honor my father.
Mama yeye hajaponungunika baba hawezi kuwa na mapigo kama yangu, maana yeye kwake ni mumewe.
When my mother murmurs against the father, he cannot get the punishment like me because he's a husband to her.
Ni makosa kweli, lakini si laana kwake.
It is wrong, but it's not a curse to her.
Lakini kwangu mimi mwana, ninapodharau baba, kwangu mimi ni laana.
But to me, a son, when I despise my father, it's a curse to me.
Nikaanza kuwa kinyume sana mamangu.
Now I began doing the contrary.
Anaponungunika baba, baba yenu huyu juzi aliuza korosho, si hata wewe ndiwe unayefanya hesabu.
When he murmurs against our father, this your father, the other day he sold cashew nuts. You are the one who are doing the calculation.
Saa hii hana pesa.
He does not have money right now.
Haya, enda.
Now go.
Wakati huo nimemwelezea mahitaji yangu mama.
I have now asked for some needs from my mother.
Maana watoto ndani ya nyumba wakiwa na mahitaji huwa wanaenda kwa mama.
Because when children need something in the house, they usually go to the mother.
Mama mwambie dadi, na mama mwambie dadi, na mama mwambie dadi.
Mother, tell daddy. Mom, tell daddy. Mom, tell daddy.
Alafu mama analeta.
Then now the mother brings.
Ananiambia wataka hela.
Says, you want money?
Haya, enda kwa babako uone kama ana kitu.
Go to your father and see if he has something.
Amemaliza kitambo huyu.
He has already finished all the money.
Nikienda kwa babangu ananiambia enda kwa mamako.
When I go to my father, he says, go to your mother.
Amekwambiaje? Ameniambia nije kwako.
What did he tell? He has said, I come to you.
Uje kwangu aliweka nini kwangu mimi?
Come to me. What did he give me?
Sinaona unakwambia mimi babako huyu hii hana.
Now you see, I'm always telling you, your father has no understanding.
Msumari unaingia ndani yangu
And the nail gets in.
ndio kifua kikaingia pigo.
That's why I got the chest problems.
Nikaondoshwa kwa mema ya Mungu.
I was moved from the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nilipokuja hapa nikaregeshwa kwa la Mungu.
But when I came here, I was taken back to that of God.